Bwana, wastahili Bwana, nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Oh, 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 oh. Hey, hallelujah. Oh, tunainama,
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
Haleluya. Tunakuabudu Mungu wetu mchana wa leo. Neema yako imetuleta katika nyumba yako ili tukuabudu Mungu wa kweli, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, wewe ambaye upo tangu kale, ulikuwepo na utaendelea kuwepo, wewe ambaye ni chanzo cha vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, wewe ambaye umeuficha uhai wetu pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho, wewe ambaye katika wewe tunaishi, tunakwenda, tunatoka na kurudi, wewe ambaye amani yako imefanya tuwe na amani tena hata sasa. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia, maana wale uliowawazia mema ndio uliowaleta katika nyumba yako, ili wauone wema wako katika nyumba yako, ili waisikie sauti yako, kwa sababu bado unatamani kusema nao. Na kushukuru Mungu kwa sababu uliowachagua umewatuma, kuna wajibu ambao Bwana umewapa. Asante kwa sababu tunayafanya yale ambayo umesema ili kuyatenda mapenzi yako. Karibu Bwana, ushirikiane nasi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Mungu awabariki. Sante praise and worship. Karibu mezani kwa Bwana, kwa sababu Bwana ameandaa chakula tayari. Haleluya. Upako. Hebu sema upako. Wa nini? Wapata utajiri. Na tuko kwenye mambo muhimu ambayo lazima uyafahamu ili uweze kupata huo upako. Kuna dhana mbalimbali ambayo inaendelea sasa madhabahu nyingi, kwamba watu wanadhani kwamba unaweza kuwekewa mikono ukapata utajiri. Sijawahi kuona kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama msomaji wa Biblia vizuri na umetulia, Biblia inasema hivi: mtaweka mikono yenu juu ya masikini wapate utajiri. Sijakuelewa. Inasemaje? Mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa wapate kupona. Amen. Kwa jina la Yesu tutatoa nini? Pesa. Na hapo bado mnanipiga chenga. Sasa unajua, lazima ufahamu kwamba kuwa mtu wa Mungu na kuwa tajiri ndiyo Biblia yenyewe, na ndivyo inapaswa kuwa. Lakini staili ya kufikia mafanikio, mtu wa Mungu anahitaji apate elimu nzuri na ufahamu mzuri, na jambo la pili, kama ameshikiliwa na nguvu za giza, apate watu wa Mungu makini waweze kutoa pepo. Haisemi anasema kwa jina la Yesu tutatoa pepo, hatutatoa pesa. Kwa nini? Pepo wanaweza kuwa ndio wamesababisha umaskini, ndio wameshikilia maisha ya mtu. Katika makundi yao yote, wawe falume ambako kuna miungu, iwe wakuu wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe, wenye mamlaka na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kundi hilo lote linaweza likasababisha shida au maisha duni kwa maisha ya mtu. Sasa lazima apatikane mtu mwenye ufahamu, mtu ambaye anaelewa vizuri. Kwanza, sio kila kukemea pepo na watoa pepo, wanaweza wasimwachie mtu kama huna ufahamu wa namna ya kuwatoa mashetani wenyewe. Kwa tuna mambo mawili ambayo Biblia inaagiza. Nasema tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa na wao watapata afya. Kwa jina la Yesu tutatoa pepo. Lakini neno la tatu, ombeni lolote kwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua haya mambo matatu haya yanatengeneza mazingira ya mtu ili aweze kufikia mafanikio, lakini neno la Mungu ni la muhimu zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna gani unaweza kufikia mafanikio ndio shida. Sasa ukiambia kwamba njoo tukuogeshe majivu upate utajiri, watu wanaoga. Kanuni niliyoanza kufundisha Jumapili ni ya kwanza ni hii. Kitu cha kwanza, ili kufikia mafanikio, Mungu anataka mtu aimarishe ibada kati yake na Mungu. Nakumbuka? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili kufanya ibada katika roho na kweli, hatua ya kwanza kuingia kuwa mwenye haki ya kufanya ibada yenye kibali cha Mungu ni wokovu. Pokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ukae vizuri na yeye. Kataa makando kando ya maneno ya mawazo ya namna fulani ambazo zinaweza zikakunajisi. Alafu hatua inayofuata, kaza mguu wako kwenye ibada. Biblia inasema hivi, Mungu hawataki watu tu wawe na fedha, wawe na mali nyingi. Hapana, Mungu anawataka watu wamwabudu. Sasa unajua kwenye kumwabudu kuna utajiri pia, kuna kufanikiwa. Sasa unajua, ngoja nikwambie, kuna shida. Haleluya. Kuna shida. Iko shida moja kwa kanisa au kwa wacha Mungu. Kanisa la sasa la kizazi hiki liko kinyume na vile Mungu anasema. Mtu anaweza kuwa ni maskini, hana kitu, anawekeza nguvu zake kwenye kuomba na kumtafuta Mungu sana. Akifanikiwa, ibada inakufa. Kumbe Biblia inasema tunafanikiwa ili tufanye ibada. Hatufanikiwi ili tuache ibada. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa mtu alikuwa na bidii kila Jumapili yupo kwenye maombi, yupo kwa sababu anaomba, anataka, ana mahitaji, akishapata anasema niko busy. Hivi nyinyi hamjui tu, unajua. Unajua mfahamu. Ungejua shughuli zina, unajua Mungu akikubariki shughuli zinakuwa nyingi. Yaani nyinyi wewe kila siku kanisa, unajua unaenda kanisani kwa sababu huna kazi. Nasema wewe umelaaniwa. Na sio mwanadamu amekulaani. Neno la Mungu linakulaani. Fedha na dhahabu na vyote vilijazavyo dunia, vinavyoonekana na visivyoonekana, Mungu alivifanya kwa ajili ya ibada. Ukiona unaongezewa mshahara, ujue unaongezewa mshahara kwa ajili ya ibada. Ukipandishwa cheo mshahara ukaongezeka, ni kwa ajili ya ibada. Mungu anakutengenezea mazingira ya wewe iwe rahisi kumpa ibada nzuri. Sasa ukiacha ibada, umeingia kwenye shida, umeingia kwenye ugomvi na Mungu. Alafu utashangaa unakemea mashetani, kumbe unapigana na Mungu. Wewe unakemea mashetani kwa sababu yana mkosi, unafikiri mashetani tu. No.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akishakupa kazi nzuri, ulikuwa unahangaika, unatafuta kazi, umetuma application kila mahali, kazi haupati, majina wenzako wanachukuliwa ambao hawana hata sifa nzuri, lakini wewe unabaki. Mungu naomba, unalia machozi, Mungu anasikia machozi, anakubariki, alafu anakuinua mara mbili ya wale waliotangulia, alafu unaacha ibada, umejimaliza mwenyewe. Unapofanikiwa, kaza sana moyo wa ibada kwa Mungu. So, yani kila kitu anachokuwezesha, upate gari, upate nini, uwe na nini chochote, Mungu anakutengenezea mazingira mazuri ya wewe kutoa ibada takatifu kwake aweze kufurahi. So mwanadamu ndicho chombo peke yake ambacho Mungu alikiumba kwa ajili ya ibada. Kaulize Adamu na mke wake, kila jioni ilikuwa imefika, Mungu anakuja anataka ibada. Mnakula matunda kwenye bustani ya Eden, mnakunywa maji mazuri, mnakula samaki wa mtoni, mnapata vitu vizuri vimewazunguka, hali ya hewa nzuri kwenye bustani ambayo hamkuipanda nyinyi wala mbegu hamjui zilitoka wapi. Nataka ibada jioni. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema nitakuja kuendelea kipengele cha pili, uwe mwaminifu kutoa sadaka ya Mungu anayoitaka au anazozitaka. Ibada, ibada ili iwe ibada lazima iwe na sadaka. Tulisoma ile Kutoka sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza, nilikuwa nawafundisha pale. Sema mtakwenda kwa watu ambao mioyo yao yapenda kutoa sadaka, mtatoa sadaka yangu kwao. Anasema ili mnitengenezee mahali nipate kukaa kati yenu. Ibada hutengeneza mazingira, lakini sadaka huketisha mtu pamoja na Mungu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4, kuna kitu anasema hivi: naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Anasema, natazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Ukitaka waweza kunitakasa. Maana yake wewe ukiamua kunitakasa hakuna lisilowezekana, nitatakasika tu. Alikuwa anamwamini Yesu kwa viwango hivyo, kwamba wewe usipotaka, lakini ukitaka, huu ukoma kwako sio tatizo. Yesu akanyosha mkono wake akamgusa, akasema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Kuna jambo lilifuata pale. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Kusoma Walawi sura ya 13 na sura ya 14 inazungumza wenye ukoma walikuwa wanatakaswaje. Musa ndio hichi kinazungumza kama Musa alivyoandika, kama Musa alivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme kitu hapa. Unaona anasema ametakasika ukoma, lakini anasema kwamba nenda kwa kuhani kajionyeshe ukatoe sadaka. Sio kwenda kumuona tu kuhani. Najua Rafaeli nimekumisi. Ukatoe nini? Sasa unajua kuna swali hapa, kama msomaji mzuri, msomi wa Biblia mzuri, unaweza ukajiuliza, kama huwa mtafiti wa kujua kile ambacho Mungu anaongea kwenye neno lake, unaweza kujiuliza maswali. Kwa nini Yesu amemtakasa mkoma halafu achukui sadaka mwenyewe, anamwambia nenda kwa kuhani?
Yesu hawezi kupokea sadaka yako kwa mkono wako moja kwa moja. Lazima sadaka yako ipite kwa kuhani, kwa sababu kuhani ni maalum kwa ajili ya kuziinua sadaka kwa Yesu. Ila kumbuka tulikotoka kwenye mafundisho, hiyo sadaka unampelekea sadaka kuhani wa namna gani? Uliyaona yale makundi mawili? Wako watu kwa kupokea sadaka kwa ajili ya nini? Ya laana, na kuna watu wa kupokea sadaka kwa ajili ya nini? Ya baraka. Unakumbuka tulikotoka kwenye ujumbe huu? Mnakumbuka? Naweza kuwaita wanafunzi wangu. Mnakumbuka wanafunzi wangu? Hey! Kuna watu wamepata shida kwa kutoa hela yao, vitu vyao tu sadaka kwa watu. Baadaye wakajikuta wamefungwa na wamepoteza vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiri Yesu ni kuhani mkuu. Alafu hapo amemtakasa mtu na ukoma umetakasika. Au amekwambia hivi, sipokei sadaka mimi, peleka kwa nani? Kwa kuhani. Sasa wewe huwezi kunipa sadaka. Sadaka nitapokea kutoka kwenye mikono ya nani? Ya kuhani. Hapo sasa unajua mimi siwezi kutoa kwa sababu wanakula. Sikiliza nikwambie. Yesu mwenyewe amesema peleka kwa nani? Lakini hajakwambia ale huyo kuhani au afanyeje, hajasema. Akasema wewe peleka. Maana yake Yesu mwenyewe haulizi na wewe usifanye nini? Hapo ndo nimewachosha. Sasa Yesu sijaona kama alikutana na huyu kuhani, huyu mwenye ukoma alipopeleka hiyo fedha. Sijaona kama na Yesu alikwenda, ndugu, nilimwagiza mtu alete sadaka huku, umeifanyaje? Sioni hapa. Yesu hana shughuli hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajikaanga mwenyewe tu na mawazo yako ya ovyo. Sikiliza nikwambie, huo ni utaratibu. Unataka ibada, lazima na kuhani awepo. Sasa unajua shida ni moja, kama kuhani anatumia vibaya sadaka, hiyo sio kazi yako. Toa kwa kuhani, ila umetoa kwa Yesu kupitia mkono wa Yesu. Kwa nani? Kwa kuhani. Mkono wa Yesu ni kuhani. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe nikwambie kitu. Anasema hivi, umetakasika. Nataka nizungumze tu sadaka. Nazungumza tu sadaka. Mtu huyu katakasika kwa Yesu bure, lakini anasema hivi, baada ya kutakasika kinachofuata, historia ya ukoma imeondoka. Futa mawazo ya ukoma. Sasa unajua nenda wapi? Kwa kuhani, fanya nini? Ibada. Maanake ulikuwa huwezi kuingia hekaluni kwa sababu na ukoma, umetengwa na madhabahu, huwezi kuenda mbele za Mungu, mbele za watu, umetengwa na jamii. Sasa wenye ukoma katika Israeli hawakai na jamii, hawakai pamoja, hawachanganyiki. Ni najisi. Sasa unajua umetakasika, unaweza kwenda mjini, unaweza kwenda hekaluni. Sasa kinachofuata, umepoteza miaka mingi bila ibada, umekaa nje ya hekalu muda mrefu. Sasa unajua umetakasika, maana yake una nafasi sasa, kinachoendelea nini? Ibada. Mtu anapona ugonjwa, anakuja hapa anaumwa. Mchungaji, unajua anaumwa. Ngoja nikwambie kitu. Mimi nimefanya huduma hii nikiwa bado hata akili ya utoto utoto na kijana. Watu waliopitia kwenye mikono yangu kupata muujiza hawahesabiki, ni wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wako nje za nchi huko. Ni wachache wanaopiga hata simu tu, mchungaji shalom. Sasa unajua shida yangu si shalom, wala sihitaji kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimefanya kwa nani? Kwa Bwana. Sasa sikiliza nikwambie, kitu kinachotokea ni nini? Bado hata kama mimi sisemi, lakini bado Mungu anataka ibada kwa wale watu. Unashangaa akija kurudi safari ya pili ana tatizo lingine. Yaani ukija kumuona unakutana naye akakupigia simu, ana nini? Ana shida nyingine. Anataka kukutwisha mzigo mwingine. Ukishamtua huo mzigo, hana habari na wewe. Ukiona asema, "Hello pastor, shalom," tena kapoa kweli. "Shalom mchungaji.
Ujue huyu kuna shida. Sio utaratibu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio utaratibu wa Mungu. Yesu anasema kwamba umepona. Sasa usiache kwenda kukutana na kuhani kwa sababu wewe ni mzima. Nenda hekaluni, kakutane na kuhani, toa sadaka. Maana sio kumpa fedha kuhani, ukafanye ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Unajua Mungu huwa anamjaribu mtu kwa kutaka vitu ambavyo Mungu mwenyewe amempa huyo mtu, ili kujua moyo wa mtu. Maana Biblia inasema kwamba hazina ya mtu ilipo na moyo wake uko pale. Ukitaka kugusa moyo wa mwanadamu, gusa mbaraka wake, gusa vitu vyake. Kwa hiyo anapotaka kujaribu moyo wa mwanadamu, Mungu huwa anapitia kwenye kutoa. Anambia nipe. Upendo, Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, si ndio? Kwa roho yako yote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote, si ndio jamani eh? Si ndivyo inavyosema? Maana yake Mungu anataka kupendwa. Sasa sikiliza, tabia ya upendo, ili uwe upendo lazima upendo uambatane na kutoa. Wewe kusema nakupenda tu Mungu, nakupenda Mungu. Anasema unanipenda, lete sadaka. Lete sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi katika Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 18. Yohana sura ile ya 3 16 18 anasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Koma. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Baada ya kuupenda ulimwengu, maana yake amewapenda watu. Utajua kwamba anawapenda watu kwa sababu anasema kila muamini asipotee. Ng'ombe hawezi kumwamini mtu. Ulimwengu ni watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, baada ya kuupenda ulimwengu au kuwapenda watu, Biblia inasema hivi, upendo wake ukafikia hata kamtoa mwanae wa pekee. Maana yake alidhihirisha upendo wake kwa kumtoa mwanae pekee, ili kila mtu, sio ng'ombe, ulimwengu kumbe ni mtu. Anasema ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Ili awe na uzima wa milele. Anasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Alimtoa. Na hii lugha unaweza kuona ni lugha ya kawaida, lakini ukisoma Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 29 na 30, Biblia inasema kwamba siku ya pili Yohana akiwa na wanafunzi wake akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Asema huyu ndiye niliyesema yuko mtu anakuja nyuma yangu ambaye mimi sina, ambaye alikuwepo kabla yangu, lakini mimi nilitangulia. Asema huyo siwezi kufunga gidamu ya viatu vyake. Wakati wanashangaa, nasema labda alimuuliza ulijuaje? Akasema nilimuona Roho wa Mungu akishuka juu yake, ndio maana nikatambua kwamba huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu. Maana yake mwana kondoo ni sadaka, sadaka ya Mungu kwa ajili ya upendo wa Mungu kwa watu. Aliwapenda akatoa. Jumapili nilisema kwamba nitakuja niwaambie kwa nini Yesu alitolewa mwana wa pekee. Kuna historia. Baba yetu wa imani Ibrahim alikuwa anatafuta mtoto miaka mingi, mpaka miaka 99 huko, akaja kupata mtoto.
Anaitwa Isaka. Mwanzo sura 22. Biblia inasema wakati Isaka amezaliwa, amenyonya, ameachishwa, kamekuwa kijana, Mungu anamtokea Ibrahim. Hebu naomba tuiangalie, kuna watu hawajui, hawajawahi kuisoma hii. Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim. Akamwambia, "Ee Ibrahim." Naye akasema, mimi hapa. Sikia. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee. Nasikia? Mwana wako wa pekee. Kwenye Yohana anasema, kwa maana jinsi Mungu alimpenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee. Na yeye anamwambia Ibrahimu, sikia, kabla mimi sijamtoa Yesu, nataka wewe, kwa sababu ni baba wa imani, ngoja nijaribu moyo wako kabla sijatoa wa kwangu. Anamjaribu Ibrahimu ambaye uzao wake ni pamoja na sisi, tumezaliwa katika roho, sisi ni uzao wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Anasema hivi, wewe ni baba wa imani, ngoja nikujaribu. Anasema, nipe mwanao wa pekee. Si unanipenda? Nipe mtoto wako wa pekee. Katafakari, ingekuwa mimi ingekuwaje? Akasema, namtaka huyo huyo wa pekee. Sikia, umpendaye Isaka, anamtaja na jina, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Kamtoe sadaka, sio mpeleke polini muache, mtoe sadaka ya kuteketeza. Maana yake sadaka sio kibudu, sadaka lazima achinjwe, sawa eh? Kwa hiyo ukamfanye nini? Ukamchinje, halafu washa moto, mteketeze, ili awe harufu nzuri kwangu. Ni sadaka yangu naitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mstari wa 9 mpaka 12 unashangaa. Ibrahimu kweli akamchukua, kampeleka, kaandaa. Mtoto anauliza, baba, kuni hizi hapa, visu tunavyo, kila kitu tunacho, lakini huyo mwanakondoo kwa ajili ya sadaka yuko wapi? Maana mtoto ameshtuka. Hebu fikiri wewe ndo baba au mama, na unajua anaenda kukachinja, akasema mama, maanake kanataka utoe siri. Mama, sasa unajua una kisu sawa na kuni sasa tumeokota. Sasa mama, hebu niambie, huyo kondoo wa sadaka yuko wapi? Bila kusema Bwana atajipatia, Bwana atajipatia, lakini anajua. Biblia inasema baada ya Ibrahim kufaulu huo mtihani, Mungu akasema, sasa nimejua kwamba unanicha mimi, unanipenda, kama hukunizuilia mwanao wa pekee ukamtoa. Hebu tuangalie mstari wa 11 12. Anasemaje? Anasema hivi. Anasema wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu juu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamfunga kamba. Nafikiri sasa hapa mtoto alikuwa ni, he baba, ibada ya leo tena tunafungana vipi? Nafikiri baba alisema ndio ibada ya leo tu, wala usiwe na wasiwasi. Ngoja niwaambie kitu hapa, ngoja niwaambie siri hii. Huyu Ibrahimu alikuwa anajua umuhimu wa Mungu na alikuwa anajua huyu Isaka alikotoka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alijua kabisa huyu Isaka miaka mingi namtafuta, na Mungu mwenyewe amekuja akaniambia hivi, mwakani wakati kama huu Sara atakuwa na mtoto wa kiume, na ndivyo imetokea. Maana yake basi Mungu anajua kusudi la kunipa huyu mtoto na amemtaka na mpeleka kwa sababu ametoka kwake. Fikiri wewe, Mungu anapotaka vile vilivyotoka kwake unakuwaje? Na wala sio mtoto, wala kwanza sio mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unajua alikuwa anataka nini? Alikuwa anataka uone moyo wa ibada wa Ibrahimu. Anataka kuithibitisha imani ya Ibrahimu kabla Mungu hajamwamini Ibrahimu, ili aweze kumwamini sasa afanye zile ahadi ambazo alikuwa amemwahidi. Ibada. Ukitaka kufanikiwa, imarisha ibada. Toa sadaka ya Mungu anayoitaka, yoyote ambaye atakuwa anaitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, twende mstari unaofuata. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Serious kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema hivi, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Sikia, anasema nimejua kwamba unamcha Mungu, kama hukumzuia mwanao wa pekee ukanipa. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Kuna tofauti sasa kati ya waabudu Mungu na waabudu mashetani kwenye eneo la ibada. Sasa usije ukashangaa ukaona huko duniani mabilionea wamefanikiwa, ni matajiri sana, wana ibada wanazoabudu kwa Mungu wao. Sikiliza nikwambie, wakiambiwa toa mtoto wanafanyaje? Wanatoa. Ukiwaambia wewe mke, kama umeolewa na mtu wa namna hiyo, akisema mganga akasema toa mke, unatolewa. Haijalishi mnapendana, haijalishi mmezaa watoto wangapi, unatolewa. Kwa nini? Unajua anaimarisha ibada, na anachotafuta katika ibada anatafuta kufanikiwa. Anajua nikimtoa nitafanikiwa, nitatoa mmoja tu, alafu nitakwenda kuzaa wengine, au nitafanyaje, sijui nitafanya fanyaje. Huyu si mmoja tu, lakini huyu mmoja kaniambia hivi. Alikuwa anakwenda kumtoa mtoto. Sikiliza nikwambie. Sasa yule mtoto alikuwa tena mtoto yule alikuwa form 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anakwenda kumtoa mtoto. Kila akijaribu kumtoa mtoto haiwezekani. Sijui nimewahi kushuhudia hapa siku moja, Mungu akaniambia. Sasa hivi yule binti yuko Uingereza. Sijui anaendeleaje, lakini najua yuko Uingereza anafanya kazi kule. Sijawasiliana naye karibu miaka 15 sijui. Siku hiyo Mungu akaniambia, huyu binti nimemchagua, amekuja kwako. Alikuwa anaanza kuanguka kifafa, si anataka kumchukua yani. Akishaanguka namuona baba yake anakuja na mnyama fulani hivi, wanataka kumbeba kama lingamia fulani, wanataka kumbeba kumgongo, wambebe alafu aondoke. Alafu akishtuka kwenye hicho kifafa anaona kama alikuwa mahali fulani amebebwa na yule ngamia, lakini moto ukashuka juu ya ile ngamia, alafu ngamia akanyanyua miguu akamwangusha chini, alafu anazunduka akarudi kwenye ufahamu wake wa kawaida. Mungu akaniambia nimemleta kwako kwa sababu nakwenda kumuokoa na nitamtoa hapa nchini kwa ajili ya kumkimbia baba yake. Nitampa nafasi kuondoka kwenda nje, hataishi hapa Tanzania. Mbatize usiku wa manane. Nilimbatiza saa 7 usiku. Nilipokuwa nambatiza, mashetani yakasema hivi, sikia, tulikuwa tumtoe mmoja huyu ili yeye asaidie maisha ya wenzake wengi yawe mazuri. Ndugu, nina watoto wengi, mashetani anasema na watoto wengi, lakini nilikubali na niliwaambiwa huyu, alafu ni kichwa binti msomi ana akili darasani. Sema huyu ilikuwa nimtoe huyu ili Yeye asaidie wenzake waishi maisha mazuri, si mmoja tu, ili hao wengine wote wafaidi maisha yawe mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngoja nikwambie kitu. Wao wanajua ibada, siri ya ibada, kwamba katika ibada kuna kufanikiwa. Lakini wanajua ibada iwe kamili ni sadaka ndio inabeba ibada, kwa sababu ibada inamketisha mtu na Mungu, inamtengenezea mazingira huyo Mungu, iwe Mungu miungu, iwe Mungu wa kweli, inamtengenezea mtu nafasi ya kuwa karibu, kuketi pamoja na huyo Mungu ili aweze kupokea zile baraka. Hahitaji kitu kwetu kwa sababu anataka vitu, hapana. Mungu hutumia sadaka kama kigezo cha kupima upendo wa mtu kwake, kwamba huyu mtu ananipenda mimi au anapenda vitu anavyovitaka. Na mtu kama anapenda vitu ambavyo unavitaka kwa Mungu kisha vipata, huna habari na Mungu tena. Lakini sikiliza nikwambie, Biblia inasema katika ile Mithali sura ya 8, nakumbuka tulisoma kuanzia mstari wa 17, utajiri kwa Mungu unadumu, tofauti na utajiri kutoka kwa mashetani. Mungu akisha kutajirisha, Mungu akikufanikisha, utakuwa na vita na mashetani, utakuwa na vita ya uchumi, lakini hutafilisika. Kamuulize Ayubu. Biblia inasema kwamba Ayubu alikuwa tajiri, shetani kila akijaribu kupiga, Mungu analinda. Mpaka akaenda kusema, sasa wewe unajua mali yake imeongezeka kwa sababu umemzingira kila upande, si tukijaribu haiwezekani kuchukua. Ukiona anachukua ujue kuna mlango amepata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mlango inaweza kuwa umekosana na Mungu kwenye ibada, au umechukua sadaka ya Mungu umeipeleka kwenye madhabahu ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unaweza ukaanza na Mungu, ukafanikiwa na Mungu, ukapata kutoka kwa Mungu. Baada ya kupata kutoka kwa Mungu, vile vitu ulivyovitoa kwa Mungu, unakwenda kutoa sadaka kwa mashetani. Kwa nini unajua? Kwa sababu hauko makini na kujua mahali gani sadaka yako inatakiwa ipelekwe. Unafikiri mahali popote tunaweza kupeleka sadaka yako alafu ikawa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Hakuna baraka wala urithi ambao mtu anaweza karithi kwa Mungu bila kigezo au bila kipimo cha kutoa. Hakuna urithi kwa Mungu ambao unaweza kurithi au baraka ambazo unaweza kubarikiwa bila kipimo cha viwango vya unachokitoa kwa Mungu. Lazima ujue utapimwa kiwango chako cha ibada yako kwa kadri Mungu alivyokuwezesha. Unamwabudu Mungu kwa viwango gani? Sasa unajua unaweza kufikiri unamwabudu Mungu kwa kuomba sana maombi mengi marefu ya masaa. Hiyo sio ibada kwa Mungu. Mungu anapima ibada kwa viwango vya ulivyobarikiwa na unavyoitoa sadaka, ibada yako kwa Mungu pitia sadaka yako. So sadaka inakusogeza wewe karibu na Mungu. Inamtengenezea Mungu mahali pa Mungu kukaa na wewe. Okay. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 7 mpaka wa 14. Mwanzo 15 mstari wa 7 mpaka wa 14. Biblia inazungumza habari ya mtu mmoja huyu huyu anaitwa Ibrahim. Mungu amemwahidi kwamba anakwenda kumsikiliza vizuri hapa. Mungu amemwahidi, Mungu amejitukuza kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa kwanza anasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likisema, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayeimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Sikiliza nikwambie. Mstari wa 7. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Mstari wa 8 akasema, Bwana Mungu. Amezungumza na kurithisha nchi, lakini sikiliza, Ibrahimu anasema, akasema, Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote. Akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Sema, unawezaje kunithibitishia kwamba nitairithi hiyo nchi, kwamba unachokisema kitatimia? Sema, lete sadaka. Unasikia? Lete nini? Sadaka. Oh Mungu, natamani kuwa na maisha ya aina fulani. Mungu, natamani kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Mungu nibariki, nahitaji baraka. Na Mungu alishakupa vingine unavyo vichache. Ukishasema amen, anasema nimesikia maombi yako, lete sadaka. Unajua, mimi wala sio nyingi, angalia kwenye mfuko wangu kuna 20,000 tu. Sasa Mungu ukisema nikupe tena 10,000 hata hazitoshi kwenye mahitaji yangu. Mahitaji yangu ni mengi, watoto wanaenda shule tena mwezi wa 9 tu mwanzoni, tarehe 3 watafungua shule. Kwa hiyo sasa Mungu, ada, unajua na nini? Ambia basi sasa utaishi kwa viwango vya kusaka ada, nitakupa ada, lakini sitakuinua. Somesha watoto wako, nitakufadhili, utasomesha watoto wako, watasoma, watamaliza. Lakini sikia nikwambie, nitasubiri ahadi yangu kwa watoto wako. Akipatikana mwaminifu anayeweza kufanya ibada kwangu, nitambariki. Lakini wewe kaa, maisha yako yawe, level ya maisha yako iwe kusomesha watoto. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni sehemu ya ibada. Haleluya. Sadaka ni sehemu ya ibada. Kutoka sura ya 10. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Kutoka sura ya 10. Kitabu cha Kutoka sura ya 10, mistari michache kuanzia mstari ule, nianzie wa 24 mpaka 26. Kulikuwa na vita kubwa kati ya Musa na Farao. Sikiliza kilichotokea hapa. Mstari ule wa 24 anasema hivi: Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja na nyinyi. Si mnataka kwenda kuabudu? Nendeni. Mali zenu acheni, ila watoto wenu chukueni. Sikiliza nikwambie kitu hiki. Unajua, ngoja nikwambie, ni rahisi sana shetani aruhusu uwe na watoto 20, lakini asikuruhusu kumiliki utajiri. Anajua kama wewe ni maskini ukiwa na watoto 20, hao watoto watakutoa tu kwenye mstari, watakutoa nje ya Mungu. Kwa anasema chukueni watoto nendeni nao, lakini sikia, mali hamtaondoka nazo. Unajua kwa nini? Farao alikuwa anajua. Farao anachukua nafasi ya shetani. Shetani kupitia Farao alikuwa anajua ibada ya Wayahudi kama watakwenda bila sadaka, hiyo ni ibada batili. Acheni vitu vyenu, nendeni mkamwabudu Mungu. Lakini mali marufuku kuchukua. Watoto, mnataka watoto, nendeni na watoto wenu mkaabudu. Lakini mali, kondoo, mbuzi, fedha, nendeni, acheni hapa, nendeni. Shetani anaweza kukuruhusu kanena kwa lugha, lakini asikupe pesa. Maana najua kunena kwa lugha kwa Mungu haiwezi kukusaidia ikiwa huna sadaka unayotoa kwa Mungu. Ibada zako zitakuwa pungufu. Ndio maana kanisani kuna wanena kwa lugha lakini ni maskini. Wanakata kweli kweli, wanashandalize, lakini mifukoni hamna kitu. Kufika wakati wa sadaka wanainamisha vichwa. Unajua Mungu saidie. Iko siku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini ngoja nikwambie kitu. Ukiwa katika hali, unaona tulisoma kwenye ile Kutoka sura 25. Biblia inazungumza, nasema Musa akawaambia hivi, nyinyi msitoe vitu vingi tu kwa wenye vingi tu, hapana. Nyinyi mlio maskini mna hali yenu ya chini, toeni hata uzi. Toeni nini? Hata uzi tu. Leteni madhabahuni, leteni mfanye ibada, hata uzi. Maana ni kiwango kidogo kabisa cha sadaka, cha uwezo mdogo. Sikiliza nikwambie, Yesu aliona yule mwanamke mjane ametoa ile senti ile aliyokuwa nayo, sema huyu ndiye ametoa zote. Maana alitoa kiwango cha uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hataki vingi wakati hajakupa vingi, lakini Mungu atakujaribu katika vidogo ili akupe vingi. Lazima kujaribu katika vidogo. Kabla hujapata vingi, lazima upimwe kwenye mizani kupitia vidogo ulivyo navyo kwenye ibada yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama huelewi nitakuonyesha. Anasema hivi, Musa alikuwa anaelewa. Sikiliza vizuri. Musa akasema ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu, kitu cha kwanza, na wa sadaka za kuteketezwa. Sio kwa ajili tukakamue tunywe maziwa na nini. Tunadai tutakwenda navyo kwa sababu ya kwanza kubwa nini? Sadaka. Lazima utupe. Haleluya. Sasa ndo uanze kuona kwamba vijana wangu huwa nawaambia kwamba usinunue gari kama huna nyumba, usinunue gari kama hujajenga. Unajua inaweza kutokea nini? Kama huna uwezo wa kujenga nyumba, leo ukanunua gari, matokeo ni haya. Unaweza ukawa unatafuta kila njia kuweka gari mafuta 20,000 uende kanisani, lakini kanisani unaenda hauna nini? Hauna sadaka. Sadaka ikawa inaingia kwenye nini? Kwenye gari. Badala ya sadaka unaweka sadaka ya Mungu kwenye gari. Unajiweka mafuta kwenye gari, alafu unakuja kanisani hauna sadaka. Unaweza kuingia kwenye madeni, unakopa ili upate mafuta uweze kwenda kwenye harusi, alafu unabaki na madeni. Kanisani unakwenda mikono mitupu. Maana hakuna hata mtu mmoja anaweza kukopa fedha ili akatoe sadaka. Ni rahisi kukopa fedha ili ukanunue kilo moja ya maharage. Sema amina. Najua watu wanazungumzia chini chini, ame, sema amina. Ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ndio. Ni rahisi kukopa ukawekeza. Unajua ni rahisi kuwekeza dukani kidogo kidogo mpaka zifike 300,000 upate wigi la kichwani. Lakini si rahisi kuwekeza shilingi 200 200 kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi kwa ajili ya sadaka kanisani Jumapili. Ni ngumu. Unajua ni kwa nini? Hapo ndipo sasa Ibilisi anatupiga chenga. Lakini sikia, kaulize watu wa dunia, sema wana hekima kuliko wana wa Mungu katika mambo yao. Ukisema lete mtoto wanakutoa. Wakisema kwamba unanunua, unataka magari, nunua magari, gari la kwanza utakalonunua utapindua watu wafe, alafu mashetani yapate damu kule mtoni, kule Kitonga, alafu baada ya hapo utapata magari mengi. Anapindua gari, hana shida, anatoa sadaka. Hapo unajua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu umetajirika. Oh, mapepo matupu, mapepo matupu. Malaika watupu wako wapi? Wao kule wana mapepo, sisi tuna nini? Tuna malaika. Lakini sikiliza nikwambie, wanatengeneza uhusiano wao vizuri na mapepo, na mapepo yanaachilia. Sisi unajua huku malaika na roho wa Mungu hatutengenezi mazingira. Ibada yetu kwa malaika haipo. Najua leo ibada ni nzito. Wale wanaosimamaga na kupunga vitambaa, haleluya, naona wale wameweka vitambaa mfukoni. Glory to God.
Yesu asifiwe sana. Ngoja nikufundishe. Unajua hakuna sababu ya kujuta kwamba hakuna kufanikiwa. Nasema hivi, kufanikiwa ni lazima. Ni lazima. Kufanikiwa ni lazima. Kuwa matajiri ni kibibilia. Kuwa milionea ni Biblia. Wala sio dhambi, ila kanuni. Shida kutembea kwenye kanuni. Fikiri, vijana mnaendesha pikipiki mnapata fedha, ni rahisi sana kupeleka rejesho, lakini ni vigumu kutoa fungu la 10 au sadaka. Unajua natakiwa 70,000 rejesho kila wiki. Ni rahisi sana. Hebu lipulize tena, nafikiri. Rejesho la vikoba ni rahisi sana kudunduliza. Sikiliza, lakini ni vigumu kudunduliza kwa ajili ya ibada. Hapo ndipo pana tatizo hapo. Hapo unakwenda kupeleka kichwa kuwekea mikono utajirike. Haipo. Hakuna Biblia inasema hivi. Hakuna. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Haipo. Labda haijaandikwa, haipo. Hamna. Ziko kanuni tu. Ngoja nikuonyeshe kitu bwana. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Unasoma habari ya Hesabu sura 23. Hesabu utakwenda kusoma nyumbani. Biblia inasema Baraki aliambiwa tengeneze madhabahu ngapi? 7. Na hapo anatengeneza, yani kitu hiki ni cha muhimu sana. Ngoja nikuonyeshe. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Sikiliza vizuri hapa. Ngoja niishie kwenye huu mstari tu. Anasema hivi, Balaki anataka kuwalaani wacha Mungu. Nisikilize vizuri. Anataka kuwalaani wacha Mungu. Balaamu ni mchawi anayejua kulaani watu. Balaki amekwenda kujiunganisha na Balaamu ili kuwalaani Israeli, kuwalaani wacha Mungu, kuwalaani walokole, kuwalaani waliookoka. Nisikilize vizuri. Lakini haendi kuwalaani waliookoka akiwa mikono mitupu. Anatoa sadaka kwa ajili ya kumlaani mtu aliyeokoka. Alafu mtu aliyeokoka kwenda kwa Mungu hatoi sadaka, anakwenda mikono mitupu aondoe laana ya Balaki. Hiyo kitu haipo. Hebu kaa vizuri nikufundishe. Sikiliza. Balaki anakwenda kuwalaani wacha Mungu, watu wa Mungu kama sisi. Sikiliza. Unanisikia? Lakini kwenye hiyo laana, huyu mlaani anayelaani, fundi wa kulaani, kuhani wa laana, anasema toa nini? Sadaka, ndipo laana itoke, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu ambaye anataka kuondoka kwenye laana ya Balaki anakwenda kuondoa laana akiwa mikono mitupu. Sikiliza, huyu mlaani anayelaani huyu, sijui mlaaniaji, sijui nitumie lugha ya Kiswahili gani. Mlaaniaji huyu anatoa ng'ombe 7 na nini wengine na kondoo nini 7, sawa, ili kumlaani mcha Mungu. Umenielewa? Si unajua hii habari vizuri? Aliwaona Israeli wanakuja, anasema hebu Balaamu njoo nilaanie hawa watu kwa sababu ninakuamini. Yule unayemlaani huwa anafanya nini? Analaaniwa. Njoo nilaanie hawa watu. Lakini anasema hapana, siwezi kuwalaani, lakini ili laana itoke iwe na nguvu, lete sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe Myahudi unakwenda kutangua laana ya Balaki, unakwenda mbele za madhabahu ya Mungu wako mikono mitupu. Lakini Balaki amekwenda kwenye madhabahu yake kwa ng'ombe 7 na kondoo 7. Nimezungumza lugha ngumu haieleweki. Wangapi ananielewa? Hebu punga mkono kama unanielewa kabisa. Weka, unaweza kuwa umeduaa huelewi. Unanielewa hii kitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona mahali gani huwa tunafeli? Mahali gani anatupiga adui?
Sasa unajua haulizi maswali kwamba ng'ombe wote saba wa nini? Nitoe ng'ombe wote saba we Balaki, nitoe Balaamu ng'ombe saba wote wa nini? Na kondoo wote saba kwa nini? Si ungeniambia hata kondoo kamoja tu na kang'ombe kamoja. Sasa wewe nimekwambia ni nani? Au unaniambia ng'ombe saba wote wa nini? Unataka kula tu wewe, unataka kula tu. Haulizi maswali. Sema hizi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu kwenye hii Mwanzo sura ya 15 anasema leta, anasema hizi hapa. Lete mtoto mwanao wa pekee unayempenda Isaka, huyu hapa. Alafu unaenda tu amini Yesu analea. Yes. Hebu wakati wa sadaka. Unajua na 10,000 tu hapa, najua nikitoka hapa 1,000 ya soda, 2,000 nauli. Alafu nikifika pale ninunue mkate kwa ajili ya kesho asubuhi, alafu na nusu kilo ya maharage. Kumbe unayo, ila ibada mikono mitupu. Sadaka ya kupata maharage unaitoa huku na nena kwa lugha. Kanuni, niwaambie watu wa Mungu, hakuna mwana wa Mungu ambaye ameandikiwa kuwa maskini. Biblia inasema hatutakopa bali tutakopesha. Mazingira ambayo yanakuwa magumu kwa kanisa ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu kutembea kwenye kanuni. Alafu watu wanapigeni magoti hapa niweke mnatajirika. Wote magoti. Njoo mbele wanaotaka kufanikiwa, waende Marekani, waende si wapi? Si nako Marekani si wanafikiri kuna nini? Marekani si nchi tu kama hivi. Marekani kuna maskini wa kutupwa wako kule. Nenda Marekani utakuta kuna Marekani sio wote matajiri. Kuna sioni maskini hata mmoja hapa. Wote mna mikono na miguu na macho na masikio. Hakuna maskini hata mmoja. Ila masikini wa maamuzi, maskini wa kutembea kwenye nidhamu ya Mungu. Hiyo ndio shida. Ngoja nikuonyeshe kitu. Wafalme ya Kwanza sura ya 17, na nataka nimalize. Mstari wa 7 mpaka 22. Huu nitausoma kwa makini sana. Wafalme ya Kwanza 17 mstari wa 7 mpaka 22. Anasema hivi: Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kikakauka, kikakatika, maana kikakauka, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Nazungumza habari za Eliya Mtishbi. Eliya Mtishbi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Sio kwamba mjane huyo alikuwa ameambiwa, hapana, kwamba utamlisha mtu fulani, hapana. Mungu alikuwa ametengeneza mazingira katika ulimwengu wa roho kwamba nitakukutanisha na huyo mama, nitakulisha, usipate shida. Kumbuka alikuwa ametoka kwenye kulishwa na kunguru. Haleluya. Anasema hivi, basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuweko akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, kabla hajafika kule, hebu rudi, rudi. Akarudi akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Amekubali kwenda kuniletea maji yule mama. Okay, nimeshaona kumbe unaweza kunipa maji. Rudi, njoo. Naomba uniletee kipande cha mkate. Nione na yenyewe nayo itakuwaje. Itakuwa rahisi maji kuliko mkate. Na ni rahisi maji kuliko mkate mimi ninavyoona. Kwenye eneo la kutoa ni rahisi kutoa maji kuliko mkate, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Sikiliza kilichotokea hapa.
Huyu mwanamke akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili, niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Maana yake hautoshi mkate huu, unga hautoshi mkate wa mimi na we, watu watatu. Huu mkate uliobaki umetosha mkate wa watu wawili tu. Halafu hatuna mwelekeo baada ya hapo, maana hatuna mahali tunaweza tukaenda tukamwomba mtu atupe chakula. Njaa ni kali, kila nyumba wana dhiki, wana shida. Tunasubiri tukisha kula huu mkate tufanye nini? Tusubiri kufa, tufe. Hatuna njia nyingine. Sikiliza vizuri. Watu wengi huwa wanaona kufa kwenye eneo la kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila wanaona kuishi wanapokula mkate wao. Lakini sikiliza nikwambie, kwenye ulimwengu wa mafanikio, ulimwengu wa roho, kutoa mkate kwa Mungu ni kutajirika, ni kufanikiwa, na kula mkate ni kufa kweli kweli. Anasema hivi, huyu mwanamke akajitetea akasema, hatuna mkate, tuna kidogo, sijui karobo kilo kale, sijui karobo kilo, kamkate mmoja. Unaona? Sikiliza nikwambie, Elia akamwambia usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Anasema sawa ulivyosema, lakini fanya hivi, katika hicho kidogo hicho, huo mkate huo, gawanya sehemu tatu. Ya kwangu kwanza nile kabla nyinyi hamjala, na baada ya hapo tengeneza cha kwenu wewe na mwanao. Sasa sikiliza, katika kutoa ndiko kuna ahadi. Anamwambia hivi, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, naye yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa sawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, haikuishia hapo. Mtoto wa huyu mama akaugua kwenye nyumba. Yeye katoa mkate kamlisha, mtumishi wa Mungu katoa sadaka. Sikiliza vizuri. Siku zilipokuwa zinaenda wanakula hilo pipa halikauki. Sikiliza nikwambie, kutoa kwa siku moja kumekuwa baraka endelevu. Wamekaa pamoja na kula. Unajua kula na kunywa hakuleti maisha, hakuleti uhai kama mkono wa Mungu hauko pamoja na sisi. Sikiliza nikwambie, pamoja na kwamba wanakula, wanashiba, pipa halijapungua, lakini mtoto akaugua akafa. Sababu ngano na mafuta haviwezi kuzuia kufa. Watu wanaangalia baraka kwa sababu huna pesa, huna nini, anaona kama hujabarikiwa. Hapana, hata uzima na afya ulionayo ni baraka. Unatakiwa uongeze bidii kutoa ili zitoke baraka nje, zianze kuonekana kwa macho ya nyama, uweze kupokea na kushika vitu kwenye mikono yako. Lakini hapo hapo bado ni baraka za Mungu, bado uzima huo ni baraka. Kuna watu wamelazwa hospitali kule. Sikiliza, yule mtoto akaugua akafa. Sasa yule mama akasema, sasa wewe mtu wa Mungu, Mtu wa Mungu wewe, mimi nimekuleta kwangu, Inakuwaje? Sikiliza. Ikawa baada ya hayo mwana wake yule mwanamke bibi wa nyumba ile akaugua ugonjwa wake ukazidi, hata ikawa hapo hata pumzi tena, hana pumzi tena, maana yake akafa. Akamwambia Eliya, nina nini nawe mtu wa Mungu? Je, umenijia ili Dhambi yangu ikumbukwe, ukamuue mwanangu. Vita imeanza kwamba huyu mlokole ndio kaua mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbuka, Mungu alichokuwa anataka kufanya hapa, alikuwa anafuatilia ile sadaka ya yule mama. Fikiri nikwambie, kama angemnyima ile chakula, angeshindwa kutoa, maana ilikuwa ni sadaka. Mungu alikuwa amesema nenda, nimemweka mwanamke kule atakupa chakula. Ilikuwa ni sadaka kwa Mungu pitia Elia. Sio, unajua, fikiri kama yule mama angekataza hicho kinani hicho kilo chake cha unga, alafu Elia angepita angeenda, Mungu angemuinulia mtu mwingine pale Sarepta au sehemu nyingine, angekula kupitia mtu mwingine. Kama kunguru aliweza kumletea chakula, Mungu asingeshindwa. Kama yule mama angekataa, Mungu asingeshindwa kumpa namna nyingine Elia ya kula, angekula angeondoka. Lakini kumbuka, wangemaliza kile kiunga na ile mauti ambayo walikuwa naiona imetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya yule mama haikuishia kwenye mafuta na unga, iliishia kwenye uzima wa mtoto. Mauti ikaondoka, mtoto akaponywa, akafufuka, kaimalizia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuishia hapa. Nataka kusema nini? Sadaka husimama na mtu katika ulimwengu wa roho. Sadaka husimama na mtu katika ulimwengu wa roho. Mahali ambapo wewe hauwezi kwenda ukasimama, mahali ambapo huwezi kuingia, sadaka inaingia. Sadaka husimama na mtu katika ulimwengu wa roho. Mahali ambapo huwezi kupenya wewe kwenye ulimwengu wa roho, sadaka inapenya. Madhabahu ya mbinguni wewe huwezi kwenda kwa sasa, bali madhabahu inakwenda. Sadaka inakwenda kwenye madhabahu ya mbinguni. Sadaka. Sadaka ni sehemu ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu. Biblia inasema hata sadaka za wasio haki ni uchafu mbele za Mungu. Pokea Yesu kwanza, wewe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hatua ya pili, mwabudu Mungu kwa sadaka. Na kuonyesha na hatua ya tatu na hatua ya nne, alafu tutaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hebu naomba tusimame. Naomba weka vitu vyako vizuri. Hallelujah. Hallelujah. Nasikia Roho wa Mungu akiniambia tufanye jambo moja. Tumekuwa si waaminifu kwenye eneo la ibada, hasa kwa njia ya sadaka. Nyosha mikono yako juu namna hii. Sema, Bwana Yesu, unirehemu. Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, unisamehe, unisamehe. Ninaanza upya na wewe kwa ajili ya ibada zangu. Naanza upya na wewe katika kutafuta uso wako. Naomba kibali chako, takabali sadaka zangu ambazo nitaendelea kuzitoa madhabahuni pako. Kwa jina la Yesu, fungua malango yaliyokuwa yamefungwa na adui kwa ajili ya sadaka ambazo mkono wangu ulizuia. Kwa jina la Yesu, asante Yesu kwa kunirejeza na kusema nami. Nitasimama kwa uaminifu, niuone wema wako na niuone uaminifu wako juu ya ahadi zako. Nakataa kuwa masikini kwa jina la Yesu. Nakataa kuwa ombaomba kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa madeni kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.